Aliyoyaomba. Kama Yabesi angekaa hivyo, si kwamba Mungu hamuoni, si kwamba hamuhurumii, lakini kama umeridhika na hali yako, Mungu hatakulazimisha. Kama umeridhika na mambo hayo, Mungu hawezi kukulazimisha. God cannot force you. Hapana, hatakulazimisha. Utabaki na hali yako, utabaki na hivyo hivyo. Lakini nataka ujue ya kwamba maamuzi ya moyo wako yataleta matokeo ya kile unachotaka. Narudia tena, maamuzi ya moyo wako mbele za Bwana yataleta matokeo ya kile unachotaka. Nilikuambia hivi kwamba kumbuka, kanuni zina nguvu kuliko maombi. Kwa hiyo maamuzi ya moyo wako ni moja kati ya kanuni. Tutakuja kuzizungumza wakati mwingine, lakini kanuni zina nguvu kuliko nini? Kuliko maombi. So ni muhimu sana ukaelewa kwamba maombi sio tu kwamba ndio kila kitu, kanuni ndio zinabeba maombi. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaelewa hapo Yabesi anaamua hapana, enough is enough. Na mwisho wa siku Biblia inasema matokeo yakatokea, Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Lakini kabla ya hapo Yabesi alikuwa anakaa vile na Mungu alikuwa pale. God was there. Mungu alikuwepo tu. God was there. Mungu alikuwepo, anamwangalia na anamuona. Lakini maamuzi ya moyo wako yanaleta mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chochote na hali yote inayokukabili, kama hautaifanyia maamuzi ya dhati, haiwezi kuondoka. Huwa ninasema hivi, usipochukia haitaondoka, usipoichukia haitaondoka, itakaa na wewe. Yaani mpaka ikukere, isipokukera haiondoki. Kama haijakukera itakaa na wewe, na wewe kaa nayo. Yesu na atusaidie sana. Muhimu sana kukamata hii vizuri katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Narudia tena kusisitiza kwamba maamuzi ya moyo wako hayo yanaleta matokeo ya kile ambacho unataka kitokea au kinatakiwa kutokea. Hakuna mambo ambayo yanatokea tu kimuujiza. Hayatokei tu kimuujiza. Naomba unielewe vizuri, nikuambie hivi kwamba hata mama mjamzito anaposhikwa na uchungu ni aamue akubali kwamba anajifungua. Bila hivyo mtoto atafia tumboni. Lazima aamue kwamba anajifungua, bila hivyo haitawezekana. Kwa hiyo ni muhimu sana ukakamata hii kitu mpendwa. Maamuzi ya moyo wako yanaleta matokeo ya kile unachokitaka au kinachotakiwa kutokea. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo ikamate hiyo vizuri sana, na Mungu akupe neema sana sana sana. Bwana Yesu.